Hii maneno nitarudia na bado nitarudia mara nyingi, mara kadhaa, mara saa nyingi. Hakuna siku Kenya itachange kama only our two tribes ndio utaongoza Kenya. Hakuna siku Kenya itachange. Sasa hii huyu jamaa ulimchagua ndio yeye anaenda kumaliza 2 years, anabomoa nyumba. So unasemanga Wajaluo ndo naishi sana wengi kwa kijiji. Wacha manyumba ibomolewe kwa sababu nyumba nyingi ya kijiji inasemekana ni ya Wajaluo. Wacha ibomolewe kwa sababu unasemekana Wajaluo ndo naishi kwa mavijiji. Wacha ibomolewe. Walie wasilie, Mathare itabomolewa. Ikiwa ni pale Wajaluo, ikiwa ni pale Kikuyu itabomolewa. Walie wasilie, nyumba zote mavijiji imejengwa karibu na mto zote itabomolewa. Na mwenye hizo nyumba mavijiji wanajulikana ni akina nani. So, ulie, ucheke, ufurahie, ukasirike, useme, ulichagua, hatukuchagua, ulisema, we ni mtu wa asala wa nini. You're not making sense. It's not making sense. Kitu nafanyika, malipo ni hapa hapa duniani. Wanasema what's going around always come around. Wanasema mwenye mwenzako akinyolewa kipara tia lako maji. Unasikia? Walitucheka tukifanya maandamano, watu wakauliwa wakacheka. Walicheka tukikataa, wanatucheka. Walisema wale ambayo ni KP hawezi ongoza. Walisema wale ambayo ni KE hawezi ongoza. Wanasemanga hivyo kila siku. Hawa watu wote unaona hapa, si KP, si KE, ni wote wamekatwa. Na wote ndio wameongoza, na wote ndio wanaongoza, na hakuna change yoyote watamake. Na mimi nasema without any apology, without any msamaha, without kuogopa wala kufanya nini, hakuna siku Kenya itachange kama Mkale na Kikuyu ndio watakuwa kwa kiti kuongoza watu. Kenya itaremain tu hivyo hivyo, upende usipende. Kenya itaremain tu hivyo hivyo, utake usitake. Hao wote hakuna mule hapa hajakatwa, wote wamekatwa. Hata hakuna KP hapa, hakuna KE hapa, si ndio?